Owiti. Hatutarejea maeneo ya kaskazini mashariki ya Kenya iwapo hatutahakikishiwa usalama wetu. Hii ni taarifa ambayo nimeanza kwa kunukuu semi za makumi ya walimu ambao walioandamana nje ya bunge mapema hii leo. Haya yanajiri huku viongozi mbalimbali kutoka eneo hilo wakiandaa mkutano wa kujadiliana hali hii, haswa baada ya tume ya huduma za walimu nchini TSC kuwahamasisha takriban walimu zaidi ya 3,000 ama kuhamishwa kwa walimu hao kutoka eneo hilo, huku msemaji wa serikali Cyrus Oguna akisema kuwa watawaajiri walimu wanagenzi katika maeneo hayo. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Grace Kuria.
Kuuawa. Hatutakufa tena.
Kupitia kwa muungano wa walimu wa sekondari na vyuo KUPPET, Tume ya Huduma za Walimu TSC na Wizara ya Elimu zimeonekana kupitisha ujumbe mahususi kwa wakazi wa kaskazini ya Kenya kwamba bila usalama walimu wasio wenyeji hawatapelekwa huko. Ujumbe uliosambazwa katika mtandao wa WhatsApp wa Dau la Elimu kwamba kwa lugha ya Kimombo, "The message is loud and clear. Teachers are in solidarity with TSC CEO Dr. Nancy Macharia and CS Professor Magoha."
Walimu hawa wanauawa kinyama, wanaitwa hata wanatusiwa, wanaitwa nywele ngumu. Na mnajua sisi hatukatai walimu kufunza huko, lakini mpaka tuhakikishiwe usalama ya walimu wetu.
Haya yanajiri wakati viongozi katika eneo hilo la kaskazini mashariki wakikutana Alhamisi kuelezea masikitiko ya hali ilivyo.
Schools should employ BOM teachers through the contribution of parents. The challenges caused by Al-Shabaab must be felt by all so that the resentment and countering becomes everybody's responsibility.
Katibu mkuu wa chama cha KNUT Wilson Sossion, ambaye juzi alizua hoja nzito kuhusu TSC kuwatoza walimu shilingi 30,000 kama ada ya kujiendeleza kitaaluma, amesema kwamba swala la walimu kaskazini ya nchi ni ukurasa uliofungwa na wala si habari ya kusababisha maandamano barabarani.
As KNUT, we distance ourselves with the statements and activities from a commission that has distinguished itself as a tower of Babel of running cartels that are mismanaging teachers and denying the children of northern Kenya their right to education.
Serikali kupitia msemaji wake Kanali mstaafu Cyrus Oguna ikisema TSC inatafuta suluhu.
As part of the government internship program, as other measures are being considered, that Teacher Service Commission is looking at employing trained teachers from this region as interns in this school so that learning can proceed.
Haya yanajiri baada ya walimu watatu kutoka eneo la Garissa kuuawa na hivyo kuilazimu TSC kuwahamisha takriban walimu zaidi ya 3,000 kutoka eneo la kaskazini mashariki. Grace Kuria, KTN News.
Mtazamaji, hivi sasa tunavuka hadi katika sehemu ya Mandera kwake Hussein Mohamed atupe muhtasari wa yaliyoafikiwa kwenye mkutano wa viongozi ambao walikutana mapema hii leo katika sehemu hiyo kuhusu tatizo hili la ukosefu wa walimu. Kwako Hussein, kama unanipata basi kwa muhtasari tu, ni kipi ambacho kiliangaziwa kwenye maazimio yao?
Shukran sana mwenzangu Ali Manzu. Maafikiano yalikuwa ni takriban maafikiano 10, hususan ilikuwa maafikiano 13 ambao viongozi na washikadau katika eneo hili la Mandera waliweza kutoa mapema hii leo. Hii ni kufuatia misururu ya mikutano ambayo ilijiri katika maeneo haya ya kaunti hii ya Mandera. Lakini la muhimu ni kuwa waliweza kuwataka tume ya huduma kwa walimu ambao ni TSC kuweza kuangazia sana suala lao la kuweza kuwarudisha walimu ambao walikuwa wanafunza hapa, na wao wamesema kuwa watakuwa na suluhu zao wenyewe, ikiwemo ni kuwaregesha wale walimu ambao waliostaafu waweze kuja kufunza, ikiwemo ni kuwachukua wale ambao waliweza kumaliza kidato cha 4 warudi katika madarasa kuweza kuwafunza.
Hii ni baadhi tu ya maoni ambayo yalitolewa au suluhu ambazo zilitolewa na viongozi na washikadau. Washikadau waliokuwa hapa ilikuwa ni wabunge katika maeneo yote ya Mandera pamoja na washikadau wa elimu, ikiwemo tume ya huduma kwa walimu ambao ni TSC, wote walikuwa hapa. Lakini hata hivyo haya yanajiri huku matukio ya kutukiza yakiendelea kujiri katika eneo hili la Mandera na kuacha wengi ikiwemo ni wanafunzi kusalia bila suluhu, maadamu wanafunzi wenyewe tumeweza kuzungumza na baadhi yao, wengi wao wamo katika madarasa, ikiwa ni wakati wa mapumziko, wanajaribu kuendelea masomo yao ili waweze kupata nafasi kuweza kuwafikia wenzao katika maeneo tofauti humu nchini. Manzu.
Naam, asante sana Hussein Mohamed, labda tutarudi kwako katika sehemu yetu ya pili ili tuarifu na mengi zaidi ambayo yalitolewa ama yalijitokeza katika mkutano huo. Kwingineko, afisa wa polisi